Naam, karibu tena katika chaneli yako pendwa, na awali ya yote, kama batani nyekundu iliyopo chini ya video yako kulia kwako kama haijabonyezwa, basi bonyeza batani hiyo ili kuendelea kujipatia habari mbalimbali zinazozidi kujiri. Nyumbani kunazidi kunoga na tunajitahidi kukuletea makala mbalimbali nzuri tofauti tofauti ili mpendwa mtazamaji wetu na msikilizaji uendelee kuenjoy kwenye chaneli yako pendwa. Tafadhali subscribe ili tuendelee kuwa pamoja, kuwa mwanafamilia wa chaneli yetu ya matukio mbalimbali. Naam, leo habari kubwa ni kuhusu maajabu ya bomu lililotumika na Urusi kulipua Ukraine. Nchi ya Urusi inadaiwa kutumia bomu hatari na lenye madhara zaidi katika uso wa dunia kuishambulia Ukraine. Hivi karibuni mataifa kadhaa na wataalamu wa masuala ya vita na siasa wamedai kuwa kutumia silaha hiyo ya maangamizi kulipua baadhi ya miji ya Ukraine ni kosa kubwa. Kitendo hicho kinalaniwa na mataifa yote. Bomu hili la maangamizi lina athiri kwa kiwango kikubwa eneo ambalo hushambuliwa kwa mujibu wa taarifa na ripoti kutoka vyombo vya habari. Utengenezaji wa silaha za aina hii ulipigwa marufuku na mkataba wa kutotengeneza silaha za namna hii. Mkataba huo ulipitishwa mnamo mwaka 1970 ambapo mataifa zaidi ya 191 ikiwemo Marekani yalisaini mkataba unaojulikana kama NPT, yaani Non-Proliferation of Nuclear Weapons, Non-Proliferation Treaty. Mataifa haya yalikubaliana kupiga marufuku utengenezaji wa silaha hizi zenye madhara makubwa kwa binadamu. Jambo la ajabu ni kuwa Marekani na Urusi waliendelea kutengeneza silaha hizi za maangamizi kwa siri kabisa. Bomu hili limepewa jina la baba wa mabomu yote. Ni bomu lenye uwezo mkubwa zaidi ya mabomu mengine na ndiyo maana limeitwa Father of Bombs, huku jina lake halisi likitambulika kama Thermobaric Aerosol Air Blast. Bomu hili ni zaidi ya mabomu yale yanayoaminika kutoka huko nchini Marekani ambayo wengi walidai yanafaa kiuwezo. Silaha hii ya maangamizi imeundwa kwa mafuta na gesi maalum ambayo iwapo bomu hilo likilipuka husababisha kutanda kwa wingu kubwa. Wingu hilo hufunika sehemu husika na kusababisha ukosefu wa hewa ya oxygen eneo hilo. Mara baada ya hayo kutokea, kuna kifyatuzi kingine hutokea na kulipua wingu lile ambalo huwa moto mkali sana unaoteketeza kila kitu kwenye eneo hilo. Hii ni kutokana na gesi maalum zilizotengenezwa bomu hilo. Balozi wa Ukraine Oksana Markarova ameilalamikia nchi ya Urusi kufanya jambo hilo la kutisha. Bado dai hili linazidi kuangaliwa kwa kina ili kujua kuwa ni kweli ama la hili bomu limetumika huko Ukraine. Hivyo ndivyo bomu hili lilivyobatizwa jina la baba wa mabomu yote yote yote. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, kama ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli hii, tafadhali tunaomba bonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili kujipatia video mbalimbali zenye matukio kama haya na zaidi ya haya. Asante kwa kuwa nasi na tukutakie utazamaji mwema wa video nyingine mbalimbali zilizopo kwenye chaneli hii. Unaweza ukaenda kwenye menu kuu na kuzitazama zote na kuchagua video zitakazokuvutia zaidi ili uweze kufurahia siku hii. Asante.